Tunaenda kujifunza siku ya leo, somo letu inasema kwa nini unashindwa? Ni kwa sababu gani unashindwa? Jaribu kufikiri mfano mmoja, mwanafunzi ambaye ameshindwa swali fulani anaweza endelea kushindwa na kushindwa mpaka ajue namna gani anaweza kalifanya hilo swali. So inawezekana kabisa unaendelea kushindwa kwa sababu hujajua cha kufanya. Mara nyingi tunaendelea kushindwa kwa sababu hatujajua cha kufanya. Tukijua cha kufanya itatusaidia tutoke hapo na tuweze kushinda. Naona Mungu akikupa namna ya kufanya katika jina la Yesu Kristo. Ninaona baada ya somo hili umejua nini cha kufanya na umefanya na umefanikiwa katika jina la Yesu. Kwanza napenda kukuambia kuwa kushindwa ni kuzuri. Usichukie kushindwa kwa sababu kushindwa ndio kuna kupeleka kwenye mafanikio yako. Hivyo kushindwa ni kuzuri. Kushindwa ni hatua ya kuelekea kwenye mafanikio yako. Watu wengi waliofanikiwa walishindwa mara nyingi sana. Mfano mchezaji Michael Jordan, yeye ni mchezaji bora, ila anasema ameshawahi kushindwa shoots kama 3,000, michezo kama 300, lakini hakukata tamaa. Ndio maana leo watu wanaopenda mambo ya sport wanamfurahia. Hebu fikiri tena, mbona kuna jambo umeliacha tu kirahisi sababu ulishindwa? Kuna mambo mangapi umeyaacha tu kwa sababu ulishindwa? Kuna mambo mangapi umeyakatia tamaa kwa sababu ulishindwa? Biblia inasema mwenye haki akianguka mara 7 atasema kuna kuinuka tena. Manake haijalishi umeanguka mara ngapi, kuna kuinuka tena. Kibiblia 7 inawakilisha ukamilisho. Maana yake hutakiwi kuacha mpaka umekamilisha. Ndio maana Biblia inasema ataanguka mara ngapi? Ataanguka mara 7. Ile 7 inasimamia namba ya ukamilisho. Maana yake hutakiwi kuacha, hutakiwi kukata tamaa, hutakiwi kukubali kushindwa mpaka umekamilisha kile ambacho umetamani kukikamilisha. Hivyo hutakiwi kushindwa, hivyo hutakiwi kukata tamaa. Sasa mambo gani ya kuzingatia ili uweze kushinda kushindwa? Ili uweze kushinda kushindwa, kwa sababu kushindwa huwa kuna washinda watu. Sasa namna gani unaweza kushinda kushindwa? Maanake katika kushindwa ukasimama tena na ukasimama tena mpaka ukakamilisha kile ambacho umekianzisha. Namba 1, mtazamo. Attitude. Angalia mtazamo wako. Mtazamo wako uko namna gani kuhusiana na failure, kuhusiana na kushindwa? Je, unachukia kushindwa? Usichukie kushindwa, bali ona kama kushindwa ni sehemu ya kujua zaidi unachokitaka. Ni sehemu ya kujifunza zaidi namna ya kufanya mambo. Huo ndo mtazamo sahihi unaotakiwa uwe nao pale unaposhindwa, kwamba nimeshindwa sawa, lakini hii ni lesson kwangu, ni somo kwangu, ni namna gani ninaweza nikafanya vizuri zaidi, namna gani ninaweza nikafanya vizuri zaidi hapa, namna gani nitaboresha mpaka nipate yale matokeo ambayo ninayataka. Badilisha mtazamo wako, usichukie kushindwa. Jua kushindwa ni upo darasani. Unaposhindwa usihuzunike, furahia, kwani kuna sehemu unaelekea. Kushindwa ni step moja ya kupeleka kule ambako unatamani kuelekea, na wewe utashinda na kufikia mafanikio yako. Hivyo badili mtazamo wako kuhusiana na kushindwa. Jambo la pili, namna gani ninashinda kushindwa? Baada ya kubadili mtazamo, unatakiwa ufanyaje? Jua kushindwa ni kujifunza. Failure is the best teacher. Yeye ni mwalimu mzuri sana kwenye maisha yako. Hebu tafakari, katika hilo jambo uliloshindwa, umejifunza jambo gani la kukusaidia kufanikiwa? Au uliposhindwa ukaacha tu? Kwa sababu katika kushindwa tunategemea kuna jambo ambalo unatakiwa ujifunze ili uweze kufanikiwa zaidi. Kuna jamaa mmoja anaitwa Thomas Edison. Huyu ndiye aliyegundua balbu za umeme. Alianza mwaka 1878. Huyu jamaa anasema yeye alishindwa mwaka 1999. Ilipofika mwaka 10,000 ndo balbu ikawaka. Ila anasema nimejifunza njia 9999 za kusababisha balbu iwake. Unaposhindwa kuna masomo unaojifunza ya kukusaidia kufika pale unapotakiwa kufika. Kuna vitu vingi unakuwa umevigundua vya kukusaidia kufika pale ambapo unatakiwa kufika. Hivyo usikate tamaa. Hebu fikiri jambo lile ambalo umeliacha wala hukujaribu hata kidogo. Kuna watu wakishindwa mara moja anaacha, wala hataki kujaribu tena. Kuna biashara fulani ulishindwa mara moja ukaacha, unamsingizia hata Roho Mtakatifu, yamkini hii sio mpango wa Mungu mimi kuifanya. Usikimbilie huko, yamkini hii sio riziki yangu. Kama hujafika huko, jaribu kuangalia ni kwa nini umeshindwa.
Utasikia mtu anasema sio riziki, basi nifanye mambo mengine. Hapana, tusifanye hivyo. Jaribu kujifunza katika kushindwa kwako. Kushindwa ni darasa, usilikimbie. Watu wengi wamekimbia darasa la kushindwa. Watu wengi wamekimbia, ndio maana hatufiki kule tunakotakiwa kufika. Jambo la tatu, mambo gani ya kuzingatia ili niweze kushinda kushindwa? Moja, tumesema mtazamo. Mbili, tumesema juu, angalia kwamba kushindwa ni kujifunza. Nyingine, kushindwa kuna kuongeza uwezo wako. It maximize your potentials. Kila mtu Mungu ameweka vitu ndani yake. Unaposhindwa na kuanza kutafuta namna ya kufanikiwa, unaanza kutumia hidden potentials. Unaanza kutumia vile viwekezo vyako vya ndani. Kwa sababu zile hidden potentials zinataka kama kuwa triggered, yani zitibuliwe. Na kushindwa ni kitu ambacho kinaweza kikatibua kile ambacho kiko ndani yako. Hivyo kuna vitu ambavyo viko ndani yako vinahitaji kutibuliwa. Na kushindwa ni kimoja wapo cha kusaidia kukutibua. Kwa sababu ukishindwa, unapoanza kutafuta solution, ndivyo ambapo unaanza kugundua uwezo wako uliofichika ndani. Una uwezo mkubwa sana ndani yako, lakini kutokana na kwamba hutaki kushinda kushindwa, unashindwa kugundua kile ulichokibeba. Umebeba kitu kikubwa sana. Hivyo huko kushindwa uliko kushindwa, jaribu kukaa hapo, jaribu kutafuta namna ya kutoka hapo. Utajikuta kuna viwekezo vingi Mungu ameweka ndani yako. Kuna vipawa vingi, vipaji vingi, uwezo mkubwa uko ndani yako wa kukuwezesha kutoka hapo. Hivyo, behind every failure there is a hidden potentials. Nyuma ya kila kushindwa kuna potentials zako. Hivyo take your time kujua. Namba 4, ni namna gani ninaweza kushinda kushindwa? Kushindwa ni jambo jema. Kukubali kushindwa bila kufanya jambo lolote ndio shida. Lazima ujue kushindwa ni jambo jema, lakini ubaya unakuja wapi? Kukubali kushindwa bila kufanya jambo lolote. Maandiko yanasema tutashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye aliyetupenda. Mungu anataka tushinde na kushinda. Huo ndo mpango wa Mungu. Tuendelee kushinda tu, we are all winners. Tunashinda tu. Usikate tamaa, unaweza kushinda jambo lolote as long as Mungu yuko upande wako. Unaweza kufanikiwa. Simama na moyo wako usivunjike. Utamwona Mungu akikusaidia. Hivyo hizo ni sababu chache ambazo nimependa tushirikishane siku ya leo ili uweze kushinda kushindwa. Usiogope kushindwa. Mwenye haki ataanguka mara 7, lakini atasema kuna kuinuka tena. Hivyo utainuka tena, hivyo utafanikiwa, hivyo utafika mbali, hivyo wewe sio wa kawaida, hivyo wewe sio wa kuwa chini, katika jina la Yesu. Baba, ninabariki maisha ya mtu huyu aliyesikiliza neno hili. Bwana hatajua kushindwa. Umesema tunashinda na zaidi ya kushinda kwako wewe uliyetupenda. Bwana, sababisha kila kitu ambacho ameshindwa katika maisha yake kuanzia sasa apokee neema ya kushinda kila alichokikatia tamaa. Bwana, ninaomba neema ya kumsaidia kukirudia tena na kukifanya tena, na atakifanya kwa ubora na atafanikiwa katika jina la Yesu. Na abariki maisha yake, na bariki kazi yake, na bariki biashara yake, na bariki kesho yake, na kila jambo analolifanya Bwana ninalibariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa kuwa utakuwa pamoja na kila aliyesikia ujumbe huu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amen.